Mahakama ilimwadhibu maskini, lakini baadaye ikajutia kwa adhabu iliyoitoa. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni BONGOSTARMEDIA. Leo nataka tufanye challenge kwa watu wote ambao mnaandika comment, basi comment zenu ziwe za Kiingereza, na comment ambayo itakuwa ina like nyingi atapata vocha ya shilingi 3000, na hii ni ahadi na nitaitimiza. Basi tuende tukaitizame video yetu ya leo. Inaanza jamaa anaenda mahakamani na judge anamlaumu kwamba kwa nini umechelewa mahakamani? Jana tulikubaliana uje mahakamani muda gani? Sheria ya mahakama umekiuka, nitakuadhibu, sitahitaji uombe msamaha kwa chochote kile. Judge alikuwa amekasirika sana, akawa mbogo. Jamaa akajaribu kujieleza kwamba Mheshimiwa Judge, naomba unisamehe. Katika nyumba ya jirani yangu kuna mwanamke alikuwa anaumwa sana na ni mtu mzima. Kwa hiyo akawa ameniomba nimpeleke kwa daktari ili akahudumiwe. Nilivyompeleka kwa daktari, gari yangu nilipaki vibaya. Hilo likawa ndo kosa kubwa ambalo limenifanya nije mahakamani. Kwa hiyo baada ya gari yangu kukamatwa, ikabidi niwe natumia baskeli. Sasa nikapewa wito wa mahakama, ninahitajika mahakamani saa 2 kamili. Nikiwa nakuja mahakamani, kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa ni mwanafunzi, aliibiwa baskeli alipoenda kujisaidia. Sasa nikaona mimi na baskeli, wacha nimpe baskeli yangu awai shuleni akapate masomo. Kwa hiyo leo nimechelewa kwa sababu baskeli yangu nilimpa mtoto mdogo akayawahi masomo. Nikaamini Mheshimiwa Judge, nikikuelezea haya utaamini kitu ambacho kimenitokea na nilichokifanya ni wema na ni msaada mkubwa kwa kijana ambaye ni taifa la kesho. Jaji akakasirika sana, akasema wewe ni mpumbavu na ni mpuzi kabisa, haiwezekani kabisa ukanipa stori hizo za mtaani ukahisi nitazipokea. Anyway, hapa hatutaisikiliza kesi yako na kuomba uje kesho saa 2 kamili. Ukichelewa kesho basi hatutahitaji excuse yoyote ile, tutakuadhibu na tutakupiga faini kubwa ambayo hautaamini. Mwanaume kwa uchungu akawa anaondoka zake mahakamani, lakini hakufanya vile kwa makusudi. Alipofika nyumbani akapokea simu kutoka ofisini kwao. Bosi wake akamwambia kesho na kuhitaji saa 2 kamili uwe ofisini, kuna kazi ya muhimu sana inatakiwa uifanye. Jamaa akasema, oh bosi, kesho sitaweza kwa sababu ninahitajika niende mahakamani. Bosi akawa mkali, akamwambia haiwezekani. Leo tulikupa ruhusa ya kuenda mahakamani, kesho tena inawezekana vipi? Usipokuja kesho saa 2 kamili ofisini, basi usije kabisa ofisini, utakuwa umefukuzwa kazi. Jamaa akawaza huku na kule atafanya nini, lakini akaona sio kesi. Mahakamani wanamuhitaji saa 1, ofisini wanamuhitaji saa 2. Sasa jamaa akawaza na kuwazua, akaona sio kesi, atawahi mahakamani, lakini wakati huo huo atawahi kwenda kazini ili asipoteze kazi. Shetani akiwa upande wako, aisee, kila kitu kinayumba, kila kitu kinakwama. Jamaa alfajiri na mapema akawahi kwenda mahakamani, lakini akafika sehemu ya kusubiri mabasi, akasubiri kwa muda mrefu sana. Akawa anaangalia ratiba ya mabasi, anajiuliza leo kuna shida gani, mbona mabasi yanachelewa sana? Akatokea mwanamke mtu mzima akamwambia, jamani, walitangaza kwamba kutakuwa na changamoto ya magari, hivyo magari hayatafika kwa muda, yatachelewa kwa takribani dakika 30 hadi 40. Jamaa akapiga hesabu na kuwazua kwamba hapa ni lazima tu nitachelewa mahakamani. Ikabidi aanze kukimbia kuwahi mahakamani ili asichelewe kuingia katika chumba cha mahakama. Kweli jamaa akaanza kukimbia kutoka katika stendi ya magari kuelekea mahakamani. Bahati nzuri alifika on time, alikuwa amechelewa dakika moja tu. Alivyoingia mahakamani akamkuta jaji amekasirika sana kwa sababu jamaa na siku ya leo akawa amechelewa. Jamaa alivyojaribu kutaka kuelezea nini ambacho kimetokea, kuna tatizo ya usafiri ilikuwepo, lakini jaji hakutaka kumsikiliza. Akamwambia, wewe, kosa ulilolifanya sasa hivi sihitaji kukusikiliza. Jana nilikwambia ukichelewa na leo nitakupiga fine na sitakuwa na msamaha wowote juu yako. Siku nyingine inabidi uwahi pale ambapo unaitwa na mahakama. Jamaa alipojaribu kutaka kujieleza, jaji akagonga nyundo na akamwambia usizungumze chochote kile, kwa sababu ukiwa mahakamani inabidi utii maagizo ya mahakama. Jamaa ikabidi awe kimya. Mahakama ikamhukumu jamaa kulipa faini ya milioni 5. Wakati huo akapewa faini ya kukaidi muda milioni 1.
Jumla akawa anadaiwa alipe milioni 6. Jamaa akasema, mimi na maisha magumu mheshimiwa judge, sina uwezo wa kuzipata hizo pesa zote. Mshahara ambao unalipwa ni pesa ndogo sana, naomba univumilie. Jaji akamwambia, ukishindwa kulipa hiyo fine basi unaenda jela. Jamaa akakubali kwamba okay fine, nitailipa hiyo faini na mambo mengine yasonge mbele. Lakini wakati huo akawaza bosi wake alikuwa anamhitaji ofisini, kwa sababu huku ameshahukumiwa na ameshaambiwa inabidi alipe milioni 6. Jamaa ikabidi atoke mbio tena kuelekea ofisini kwake ili kazi pia asiikose. Jamaa kukimbia huku na kule, anafika ofisini, bosi anamwambia ushachelewa karibu dakika 40. Kwa hiyo sisi hatukuhitaji tena, tunahitaji mtu ambaye muda wote tukimuhitaji atakuwepo. Kwa hiyo sisi tunakufukuza kazi na hauna kazi tena katika ofisi yetu, naomba uondoke zako. Jamaa kwa uchungu anasikitika sana, ikabidi aondoke ofisini kwake. Ina maana kazi alipoteza, mahakama ilimhukumu. Vitu vyote kwa wakati mmoja akavipokea kwa moyo wa ujasiri, akarudi nyumbani kwake. Anarudi nyumbani kwake, mlangoni anaikuta notes inamwambia kwamba muda wa kuishi hapa umeisha, haujalipa kodi yako, kwa hiyo tunaomba uhame. Jamaa aliandamwa na mikosi sana na akaamini kwamba Mungu yupo naye, muda wake bado upo, atafanikiwa tu. Sasa baada ya muda, mtoto wa yule judge akawa anarudi nyumbani akiwa na baskeli mpya. Babake anamuuliza, hiyo baskeli umetoa wapi? Mbona sio baskeli yako? Mtoto akasema, baba, huwezi ukaamini, leo nikiwa naenda shuleni nilienda katika public toilet kujisaidia, nimetoka nje nikakuta baskeli wameniibia. Kuna msamaria mwema tu akatokea akanisaidia hii baskeli ili niwahi masomo shuleni. Kiukweli huwezi ukaamini. Baba mtu akauliza, huyo msamaria mwema yupoje? Dogo akamwelekeza alivyo na akasema katika hii baskeli hapo nyuma kuna address ambayo anaishi. Basi mzee akawaza na kuwazua kwamba inawezekana yule mtu ambaye amemhukumu mahakamani na hakutaka kumsikiliza kwa kile ambacho alitaka kujitetea, basi inawezekana atakuwa ndo yeye alimsaidia mtoto wake. Sasa yule judge akaichukua ile baskeli akaipeleka moja kwa moja katika address ambayo imeandikwa kwenye baskeli. Alipofika katika hiyo nyumba, kuna mzee alikuwa anatoka ndani. Akamuuliza, sore, unamfahamu mmiliki wa hii baskeli? Yule bibi akasema ndiyo, anaitwa Mr. Diamond, anaishi katika nyumba nambari 111. Sasa mzee akasema, sore, naomba nikuulize swali lingine, unamfahamu vipi Mr. Diamond? Bibi akasema ni mtu mwema, ni mtu mzuri, hata mimi juzi hapa alinisaidia kunipeleka kwa daktari, lakini bahati mbaya gari yake ilipakiwa pembezoni mwa barabara, serikali ikaichukua na ikamshtaki, na mpaka sasa ameambiwa alipe faini kwa kosa ambalo lilikuwa ni la kwangu. Ni kijana mwema, ni kijana ambaye anapenda sana kusaidia watu katika jamii. Kiukweli yule jaji aliumia sana kwa sababu hakutaka kumsikiliza huyu jamaa na amempa hukumu ambayo ni kubwa na ni ngumu katika maisha yake. Basi moja kwa moja jaji akaingia katika nyumba nambari 111 akagonga. Kugonga akafungua Mr. Diamond. Mr. Diamond anamuuliza jaji kwamba karibu, vipi jaji, umekuja kufanya nini tena hapa? Jaji akamwambia nimekuletea baskeli yako. Akasema umeitoa wapi baskeli yangu? Akamwambia uliyemsaidia ni mtoto wangu, na kwa nini umemsaidia? Yule Mr. Diamond akamwambia wala sikufahamu kama ni mtoto wako, nilimsaidia tu kwa sababu nilitamani aipate elimu bora kwa wakati. Judge aliumia sana. Alimpa hukumu mtu ambaye hakustahili kupewa hukumu, mtu ambaye alistahili kusikilizwa kwanza, alafu ndipo ahukumiwe. Kwa hiyo yule jamaa akamwambia judge kwamba ilitokea hivyo kwa bahati mbaya. Mimi huwa napenda kusaidia kwa sababu naamini siku zote kitu ambacho ninacho mimi inawezekana mwingine hana. Kwa hiyo ambacho ninacho, nina uwezo mkubwa sana wa kumgawia yule ambaye hana hata kidogo tu, akanufaika na maisha yake mengine akasonga. Kiukweli jaji akapata funzo kwamba hata kama una mamlaka makubwa kiasi gani, lakini kuna muda inabidi utafakari mara mbili, hayo mamlaka yako unayatumia vipi? Sasa jamaa akamwambia jaji kwamba nimepoteza kazi, nimehukumiwa kulipa hiyo milioni 6, sijui naipata vipi, hapa nimefukuzwa. Kwa hiyo maisha yangu na imani hii baskeli ndio itanisaidia kuianzisha upya. Jaji alihuzunika sana, akamwambia usijali, kuna kazi ambayo ipo, nitakusaidia kupata kazi na mambo mengine yote yatasonga. Jamaa akapewa kazi katika mahakama, atafanya kazi kama mlinzi wa mahakamani.
Siku hiyo hiyo kuna mtu mwingine alikuwa amechelewa kuingia mahakamani, akafika mahakamani akatoa maelezo mengi sana. Ilikuwa ni kwa lengo la kujitetea. Jaji akamtizama jamaa ambaye naye alichelewa mahakamani ya kusikilizwa. Jamaa akamkonyeza jaji kwamba msikilize, ana jambo la kujieleza. Kuanzia siku hiyo jaji akawa ni mtu ambaye anatoa muda wa kumsikiliza mtu kabla hajamhukumu. Mimi na imani hata wewe katika maisha yako kuna muda huwa unahukumu. Ukiwa una hasira hauhitaji kumsikiliza mtu maelezo yake. Jifunze kupitia makala hii, kabla haujahukumu, msikilize mtu, mpe nafasi ajieleze, halafu ujaji ujue kosa lake lipo wapi. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media.